Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kaa, mimi naitwa Roy OG mlengaji na nikilenga waga sikosei. Today kwenye exclusive interview niko na bimdada fulani au vipi kama unavyomcheki. Ataenda kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vikali, vitu vitamu na majabali mazito ndani yake. Au vipi inakuwaje?
Poa.
Mishe vipi?
Yako poa tu.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwangaza Chantal.
Mwangaza Chantal.
Yeah.
Jina zuri sana.
Asante.
Au vipi?
Poa.
Okay, pa ningependa kufahamu Chantal, vipi nyumbani kwenu? Wewe ni mtoto wangapi?
Mi ni mtoto wa sita.
Mtoto wa sita.
Yeah.
Kwa watoto wangapi? Familia ya watoto wangapi?
Familia ya watoto wangapi? Yaani hapo sijakuelewa kabisa kiufupi.
Wewe mtoto wa sita kwa baba na mama, ama wewe ndo wa mwisho au vipi?
Mi ndo wa mwisho yani.
Wewe ndo wa mwisho.
Yeah.
Yaani kwa familia ya watoto wa sita, wewe ndo wa sita wa mwisho.
Yeah.
Au vipi? Naona mpole sana, umenyong'onyea au vipi? Ndo waga hivyo siku zote au kwa sababu umeona Mike Alexander TV?
Hamna, ni kawaida yangu tu.
Kawaida yako kupoa.
Yeah. Yeah.
Wewe sio mtu wa shosho sana.
Hamna.
Au vipi?
Kawaida tu.
Ah, wewe mzuri sana.
Asante.
Au sio? Ya okay, poa, na ningependa kufahamu Chantal kuhusiana na wanawake au vipi? Wewe ni mwanamke wa design gani?
Mimi? Wewe vipi? Kwani unanionaje kwa mfano?
Ah, mimi nakuona piskali imepoa.
Basi ndio hivi hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanamke hivyo hivyo.
Kwani wewe unanionaje kwa mfano?
Mimi nakuona mzuri.
Basi ndio hivi hivi.
Hivi hivi. Okay, poa na Chantal, tungependa kwanza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la wanawake au vipi? Labda ni kazi gani ambazo wewe Chantal waga hauzitaki kuzifanya hapa nyumbani kwetu, ni kazi gani hizo?
Uzifanye hapa kempo. Yaani kwanza mimi kitu ambacho mimi sitakagi mimi kwenda ba.
Kwenda ba.
Yeah.
Kazi.
Kazi.
Kazi ambazo Chantal anasema hii kazi hapa mimi siwezi nikaifanya.
Yaani mimi kazi yenyewe siwezi nikifanya mimi kwenye maisha yangu ni kuuza ba. Yaani wewe mfanyakazi wa ba.
Mfanya kazi wa ba.
Ndio.
Ila kazi zote zile unaweza ukazifanya.
Si ili mradi tu ziniingizie kipato, lakini kwenda ba no.
Lakini Chantal mzuri sana.
Asante.
Hivi siri ya mafanikio yako, maana naona siku baada ya siku unazidi kushamili.
Nagharamiwa.
Na gharamia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mjiba hapa anagharamia.
Atakosaje kwa mfano? Yeah.
Yani vipi tunaweza tukamfahamu mjiba baba?
Mnaweza mkamfahamu.
Tuambie jina lake basi.
Anaitwa Omi.
Anaitwa Omi.
Yeah.
Waga kijiji gani?
Sio lazima ujue kijiji jamani.
Sio lazima dinjue.
Jina hilo hilo tu.
Okay, pona tungependa kufahamu Chantal, mwanamke ambaye anajielewa waga yuko vipi kwanza?
Mwanamke ambaye anajielewa ni mwanamke mwenye msimamo.
Mwanamke mwenye msimamo ndio ambaye anajielewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke kama hana msimamo huyo hajielewi.
Hajielewi hata kidogo. Mwanamke ni msimamo.
Mwanamke ni msimamo.
Yeah.
Au sio? Na labda Chantal una kazi?
Mimi nina kazi ya kuniingizia kipato.
Una kazi ya kuingiza kipato?
Yeah.
Kazi gani?
Nauza nguo.
Unauza nguo. Nguo zote za kike au tu za kike na za kiume?
Hamna, nauza nguo za ndani za kike.
Unauza nguo za ndani za kike.
Yeah.
Au vipi?
Ndio.
Ebani, hapa ni Alexander TV Online kama kaa. Mimi naitwa Roy OG mlengaji na nikilenga waga sikosei. Today kwenye exclusive interview niko na Chantal au vipi? Tunazidi kupiga mastori na Chantal kede kede. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vikali, vitu vitamu na majabali mazito ndani yake. Okay Chantal, tungependa kufahamu unamfahamije Amigela?
Amigele, namfahamu.
Unamfahamu?
Yeah.
Nani yako?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Hivi una muda gani toka mjuane nyewe na Amigela?
Miaka miwili hivi kwa sasa.
Miaka miwili ya urafiki.
Yeah.
Okay, Amigela ni rafiki yako wa aina gani?
Ni rafiki yangu tu wa karibu sana.
Wa karibu sana.
Yeah.
Hakuna chochote kile.
Yaani ni rafiki yangu kabisa, yani kabisa, yani damu damu.
Damu damu.
Yaani kuachana tu usingizini tu.
Usingizini tu. Okay, poa, tuzungumzie kuhusiana na kapo ya Amigela sasa hivi na Follow Bugatti, unaionaje?
Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Uelewi?
Yaani siwezi nikaelewa kabisa kiufupi.
Au uelewi kwa nini?
Hamna, mimi sielewi tu. Yaani sielewi tu.
Na labda uelewi kivipi yani?
Yaani mimi tu sielewi, maana kiufupi yani naona kama kuna unafiki hapa unaendelea.
Unafiki?
Yeah.
Unafiki gani tena na Amigela wakati ni rafiki yako?
Yaani unafiki upo hivi. Yaani mimi Amigele kabla ya yani ya Follow na Amigele kutrend kama wana Wana yani wapo kwenye mahusiano.
Wapo kwenye mahusiano ya.
Ehe.
Ya.
Niliwahi kumwambia rafiki yangu kabisa, yani nikawahi tu kumwambia kama siri. Si rafiki yangu wa karibu namwamini.
Ya.
Nikamwambia rafiki yangu yule pale mkaka nitokea kumuelewa.
Eh.
Yaani nilikuwa natamani kabisa niishi naye kwenye mahusiano, lakini sidhani kama itawezekana, na mimi sidhani kama naweza nikamwambia nampenda, ni vigumu. Lakini namuelewaga tu kiufupi.
Yeah.
Siku mbili siku tatu hapa nasikia tetesi Amina na Follow wanaishi kwenye mahusiano. Mimi mwenyewe yani hadi kwa sasa hivi kiufupi, yani sielewi.
Yaani hauelewi.
Yani na ni vigumu sana kwangu kuelewa. Maana yule pale ni rafiki yangu, itakuwa ni unafiki sasa nanifanyia, sio urafiki tena huo.
Sio rafiki tena.
Yeah.
Ya, na labda wewe baada ya kumwambia Miguel vile ni ulimuonaga kwa taswira gani baada ya wewe kumwambia na kukusikiliza vile?
Nilivyomwambia vile, ni rafiki yangu sana, tulikuwa tunacheka, yani stories za kawaida, alichukulia tu kama ni utani, lakini mimi nilikuwa ninamaanisha.
Unamaanisha.
Yeah.
Sasa ilikuwaje sasa baada hapo kuona wewe ulimwambia rafiki yako hivi afu baadaye huku tunamuona Miguel yuko pamoja na Follow?
Yani hapo nimekusikia lakini sijakuelewa kiufupi.
Ilikuwaje sasa baada ya wewe kumwambia rafiki yako hivyo afu baada ya siku mbili tatu huku kamuona Miguel ashakuwa na Follow Bugatti? Yaani ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Eh.
Yani hadi kwa sasa hivi mimi na mimi natuongei.
Amonge.
Yani sidhani kama tutaongeaga. Mimi sikuwahi kumwambia Follow.
Au.
Ila niliwahi kumwambia rafiki yangu. Sasa nikafikiri rafiki yangu ataenda kumwambia Follow, rafiki yangu anakuwa na natamani aishi nawe kwenye mahusiano. Lakini ya rafiki yangu hakwenda kumwambia vile.
Akwenda kumwambia.
Yeah.
Kwa hiyo vile ambavyo ulikuwa unamwambia rafiki yako, ulikuwa unamtuma kama mjumbe ama ulikuwa unamwambia tu kama rafiki yako?
Yani nilikuwa yani nilikuwa najiongelesha kiufupi. Nilikuwa nahisi ataenda tu kumwambia.
Ulikuwa nahisi.
Eh.
Kwa hiyo Amina toka hapo kitambo tu alikuwa na mahusiano na Follow.
Amna, alikuwa ana mahusiano na, ila walikuwa tuna mazoea tu. Mazoea tu, vipi safi mzima mzima. Walikuwa wanaongea, lakini mimi sasa na Follow ndio tulikuwa hatuna hata yani hata salamu kabisa.
Hata salamu.
Yeah.
Sasa wewe ikawaje? Yaani ningependa utufafanulie vizuri ikawaje sasa? Ulikuwa unamtuma Miguel ama ulikuwa unafanyeje ili hisia zako zifike?
Yani mimi sikuwa yani kiufupi mimi sikuwa namwagiza Miguel.
Au
Yani kiufupi tu, yani nilikuwa najiongelesha. Yani nilikuwa najua yule pale ni rafiki yangu ni kiroporopo, lazima ningeenda kumwambia tu.
lazima angeenda kumwambia.
Yeah.
Ila sasa hivi unamuona yeye yuko naye kapu limeshine. Unajisikiaje kwanza baada ya kuona kapu ile ya Miguel na Follow Bugatti?
Yani najisikia tu vibaya kiufupi.
Unajisikia vibaya?
Yeah.
Unatamani angekuwa wewe?
Yani natamani lakini hairuhusu tena.
Labda neno lolote ile ambalo unaweza kumshauria Miguel kwa hichi ambacho amekifanya.
Yani kiufupi Amigele ni mnafiki sana.
Ni mnafiki. Rafiki mnafiki. Unamuita rafiki yako mnafiki.
Mnafiki.
Amekuchukulia bwana. Eh? Amekuchukulia bwana. Amekupokonya tonge mdomoni. Lolote basi tu la kumwambia Miguel ama la kavle la kumshauri rafiki yako tu.
Yani lolote la kumshauri, mimi sina la kumshauri kwa sababu amenifanyia kitendo kibaya sana, na ndio maana mimi sina la kumshauri.
Hauna la kumshauri.
Yeah, yani kiufupi tu ana roho mbaya, tena ni mnafiki.
Kwa hiyo wewe Mwangaza ulikuwa unategemea tarehe 14 mwezi wa pili utoke na Follow Bugatti au vipi?
Yani ndo, yani kabisa ndo ilikuwa, yani ndo ilikuwa kwenye akili yangu.
Au vipi?
Yeah.
Na tukiangalia Valentine Day ya moto sana au vipi? Mwangaza wewe kama wewe utatoka na nani?
Mimi nitatoka na penzi jipya.
Utatoka penzi jipya.
Yeah.
Sasa hivi una penzi jipya. Vipi, tungependa kumfahamu ni yule yule ambaye ulimtaja mwanzo au ni mwingine tena au ndo kaka mkubwa Follow Bugatti?
Amna, ni yule yule tu.
Yule yule ambaye ulimtaja mwanzo.
Yeah.
Labda unaweza kaahidi nini mashabiki wa Alexander TV ambao wanakufuatilia muda huu kuhusiana na mtoko wako wewe huyo Mwangaza na Omi?
Mimi wazidi tu kunifuatilia hiyo siku ya mwezi wa pili tarehe 14 2025.
Tarehe 14. Wazidi kufuatilia.
Yeah.
Utakuwa umeshine. Umependeza kinyamanyama.
Kama kawaida yangu yani.
Na hata kama ninavyoangalia mtoto mkali kabisa umepoa.
Nimepoa kama maji ya mtungini.
Neno lolote lile kwa Follow Bugatti Kapulu Matete.
Nampenda tu sana.
Unampenda? Neno la mwisho kwa Amwikini, Miguel.
Ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Yeah.
Neno lolote lile kwa mashabiki wa Alexander TV ambao wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda pia sana tu.
Unawapenda? Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawa, mimi naitwa Roy OG mlengaji na nikilenga waga sikosei. Today kwenye exclusive interview nilikuwa na Mwangaza au vipi? Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Van na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.